Ndugu mtazamaji wa channel ya Mtunzi wa Kujitegemea, asante kwa kusubscribe channel hii na kuwa mfuatiliaji wa channel hii kwa ajili ya uchambuzi wa vitabu mbalimbali. Session zilizopita tuliangalia kitabu cha How to Win Friends and Influence People ambacho kiliandikwa na Dale Carnegie. Lakini kabla ya hapo pia tuliangalia kitabu kingine ambacho aliandika yeye pia. Na mwisho wa kitabu hiki ni mwanzo wa kitabu kingine. So hivi soon nitaanza kuchambua kitabu kingine ambacho kitakuwa ni kizuri pia, naamini pia watu watakipenda. Kwa hiyo ombi langu tu ni kwamba uendelee kufuatilia na kubaki katika channel hii ili uweze kupata vitabu vingi zaidi. Of course channel hii itakurahisishia vitu vingi sana, kwa sababu kwanza itakuwa ina save time yako wewe kwa ajili ya kwenda somewhere na kuanza kukichambua peke yako. Almost vitabu vingine ni virefu sana na vitachukua muda, lakini unapokuja kwenye channel hii itakurahisishia zaidi kuweza kuchambua vitabu vingi na vikubwa na kukupa zile content ambazo zipo katika kitabu. Unajua katika kila kitabu kilichoandikwa kuna vitu vingi vimeongelewa, lakini kuna vile ambavyo tunaita keywords au main points ambazo zinakuwa zipo katika kitabu. Of course utajua mwandishi ni nani, utajua publication ya kitabu walipublish lini na copies ambazo zimeuzwa katika kitabu hicho. Kabla ya yote nikupe kwanza faida za vitabu. Faida za vitabu ni nyingi. Kwanza, kuongeza maarifa, kwa maana vile vitu ambavyo vimeongelewa katika kitabu kuna maarifa mengi pale ambayo unayapata. Of course watu ambao wameandika vitabu ni watu ambao wamespecialize katika vitu ambavyo wameongelea, so wanaongelea vitu in reality na wana experience na vitu ambavyo wameongelea. So unapokuwa unasoma kitabu unapata maarifa makubwa sana ambayo yatakusaidia katika jambo lolote ambalo wewe unalifanya. Lakini mbali na hivyo pia ni inakutoa pia ujinga, kwa sababu ujinga sio neno baya kwa mtu wala sio tusi kwa mtu, ila tu ujinga ni maana kitu hukijui. Kwa hiyo kitu utakapokijua ina maana ujinga utaondoka. Ndio maana dawa ya ujinga ni kuuliza. Sawa? The cure of ignorance is asking. Kwa hiyo unapouliza kwamba kitu hukijui, na hii hapa kila mtu aichukue hii. Unapofika katika eneo lolote au situation yoyote ile, ukiona jambo hulijui uliza, kwa sababu utakapouliza ndio chanzo cha maarifa. Lakini ukiwa huulizi hapo utakuwa unapotea, sababu utapoteza muda kwanza. Let's say hata kama ni mfano wa kawaida tu, umefika katika mazingira fulani, maeneo fulani, hata umepotea, hata kama njia, umepotea njia, umesahau, au kama we ni mgeni katika maeneo mbalimbali, hasa katika jiji la Dar es Salaam hili ni kubwa, na katika majiji mengine makubwa pia, kama hili la Dar es Salaam, jiji kubwa. Kwa hiyo kama mtu amekuja au amepotea, inabidi uulize, sawa. Uwezo unaweza ukawa wewe ni mkazi wa Dar es Salaam, unaweza ukakaa katika maeneo fulani, lakini unapoenda kwenye sehemu nyingine unaweza ukapotea pia. Kuna sehemu nyingine kuna vichochoro chochoro mbalimbali, mitaa ile uweze kuielewa. Kwa kila eneo lina watu ambao ni familia wa lile eneo, so unatakiwa uulize. Na hili sio swala tu la kupotea katika mazingira, ni masuala tu hata masuala mengine katika maisha. Umeona kitu ukijui, uliza. Kwa sababu gani? You will never be a master of everything. Huwezi ukawa unajua kila kitu. Kuna vitu tu lazima utakuwa hujui. Sasa dawa yake nini? Dawa yake ni kuuliza. So katika vitabu vile utapata vitu ambavyo ulikuwa unatafuta majibu yake siku nyingi, miaka mingi, muda mrefu hujapata majibu yake. Lakini unaposoma kitabu tu, sasa utapata vitu vingi ambavyo hutarajia kuvipata. Lakini kitu kingine ni kwamba vitabu hivi vingi vimeandikwa katika lugha ya Kiingereza. So I know that most of the people hawajui Kiingereza. Sawa. Of course najua kuna watu wanajua Kiingereza sana na kuna wengine wanajua pia zaidi ya yangu. So lakini kuna wale ambao hawajui na kuna level katikati. Lakini unapokuja kwenye channel hii itakurahisishia sana kwa yule ambaye hajui Kiingereza, kile kitabu ninavyokichambua lazima atakuwa amepata kitu ambacho kitamsaidia. Of course everybody knows that the food of the brain is information, kwamba chakula cha ubongo ni nini? Ni zile taarifa. Lakini taarifa hizo zinatakiwa ziwe ni taarifa sahihi na taarifa muhimu, kwa sababu most of the people wanachukua vitu ambavyo labda watu wameongelea kuhusu watu fulani, gossip fulani, vitu ambavyo havina maana sana. Of course sisemi kwamba watu wasiangalie hizo kama entertainment, of course you can watch it, lakini sasa kuna vitu muhimu wewe katika maisha yako ambavyo vinakujenga na inabidi pia viangalie ambavyo ni vitabu. So unapokuwa na njaa tumboni unakula chakula unashiba. So akili nayo inapopata.
Information mpya, labda umesoma kitabu, mtu ameelezea, labda unavyosoma kitabu cha, kuna kitabu kinaitwa Elon Musk, yeye mwenyewe kaandika kitabu hicho na jina lake ndio hicho, kitabu utakiona. So anaeleza vitu mbalimbali ambavyo vimemsaidia kutengeneza vitu na kuanzisha kampuni zake mbalimbali, sawa. Of course everybody knows kama yule ni bilionea. So anapoongea vitu, na maana vitu ambavyo vipo katika reality, sawa. Kwa hiyo tunasema kwamba an empty mind is the workshop of the devil, sawa, kwamba akili ambayo haina kitu chochote, yani ni kama mazingira ambayo unaanza kujifikirisha vitu vingine ambavyo havina maana, sawa, baadaye au kama marika ya vijana, of course unapokuwa unasoma vitabu vitakuepusha na vitu vingi. Kwanza vitabu huondoa hata stress pia. Unaweza ukawa katika stress ukachukua kitabu chako ukakisoma, lakini simaanishi kwamba mtu asome kitabu kwa ajili ya kuondoa stress, no. The purpose of books should be learning and getting new information ambazo zitakupush kutoka pale ulipo na kuweza kufika mbele. Of course watu wanaenda shuleni, watu wanaenda vyuoni, watu wanaenda wapi kwa ajili ya kupata information ambazo ni muhimu. So unaposoma vitabu ndo source ya information. Kwa hiyo hii hapa pia ni recommend pia kwamba unapoingia katika social media platforms zozote zile uangalie pia na maeneo ambayo unaingia na unachukua vitu gani ambavyo vitakusaidia katika maisha yako, kwa sababu of course kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo tu ambavyo unaweza ukajifunza kwa kupitia social media kutokana na matumizi yako unayotumia. Kwa hiyo ukichukua simu yako na hizi smartphone hizi au digital hizi platforms unapozitumia vizuri, of course zinaweza zikakutoa pointi moja na pointi nyingine, lakini pia vile vile unapotumia vibaya zinaweza kutoa pointi moja na pointi nyingine. Kwa hiyo unategemea na choice ambayo utachukua mwenyewe, lakini mimi na recommend kwamba unaposoma vitabu of course ni option nzuri, na tunasema kwamba investing in education pays the best price and roots of education is always bitter but the fruits are sweeter. So nakushauri sana usikose season nyingine, episode nyingine ambayo nita release soon ambayo itakuwa inaelezea uchambuzi wa vitabu. Of course everybody atakuwa anajiuliza kwamba hicho ni kitabu gani ambacho kitafuata baada ya hivi vitabu vingine. Almost ni kitabu ambacho nitakufanyia kama surprise na ni kitabu ambacho of course ni kizuri, naamini utaenjoy na kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kitabu. Mwandishi wa kitabu utamjua na maelezo yote ya kitabu utayapata, information zote na vitu ambavyo tumejifunza na philosophy ya mwandishi na mazingira, vitu vyote hivyo utaviona. So usikose sana katika channel hii, utajifunza vitu vingi sana, lakini kama utakuwa na maoni zaidi kuhusiana na channel hii au kama kuna kitabu ambacho wewe una recommend zaidi au ulikisikia somewhere kwamba ni kitabu kizuri sana, basi unaweza ukashare na mimi ili tuweze kukichambua. Of course hii channel unaweza ukawa labda kuna kitabu unakijua ukakikuta huko, kuna kitabu ukijua ukakikuta huko, kuna kitabu ambacho ukisikia tu kutoka kwa watu ukakikuta huko katika channel kinachambuliwa. Kwa hiyo ni muhimu sana, na unapokuwa unasoma kitabu siku ya kwanza, of course kuna vitu ambavyo utaviacha tu lazima, na unapokuja next time tena kuna vitu vingine utavipata vipi, kwa sababu tunasema education is a continuous process, sawa. Yaani elimu ni kitu ambacho kinaendelea. Oh, education is the process pursuit of knowledge. Kwa unapokuwa una search knowledge kila muda kila muda, basi hiyo ndio unapata maarifa zaidi na uelewa mkubwa zaidi, kwa sababu utapata mambo makubwa ambayo of course huwezi uka imagine pia, sawa. Kwa hiyo usikose, karibu sana, na kama ni mara ya kwanza kutembelea katika channel hii, kumbuka kusubscribe kwa ajili ya kusupport channel, lakini usije ukakosa mwendelezo wa video nyingine ambazo zitafuata soon. Asante na